Ni kwema, ni kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wako unazungumziaje mchezo wa fainali ya mwisho pale visiwani Zanzibar, dimba la New Amaan Complex? RS Berkane wamechukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club.
Mchezo ni majuto, mchezo nauzungumzia kama majuto. Fainali miongoni mwa fainali mbovu hazijawahi kutokea katika Afrika hii au tuseme duniani ni kama fainali ya tarehe 25 ya mwezi wa 5, Simba dhidi ya RS Berkane. Ni fainali mbovu haijawahi kutokea.
Ni kwa nini nasema ni fainali mbovu ambayo haijawahi kutokea ilhali watu wanasifia hata yale maandalizi yaliyofanyika? Ni ndani ya pitch au nje ya pitch?
Tunaposema fainali ni mbovu, maana yake kwamba ni ndani ya pitch. Nje ya pitch hiyo sio fainali. Fainali ndani ya pitch. Maandalizi ya nje ya pitch maana yake ni kwa ajili ya ndani ya pitch. Kwa hiyo tunasema fainali ni mbovu haijawahi kutokea. Nadhani kila mwanasoka na kila mpenzi wa mpira aliyoangalia fainali ile anastahili kusema ni fainali ni mbovu. Refari ameweza kugawa kadi kama anachezesha bonanza. Na ndio maana nasema ni miongoni mwa fainali mbovu haijawahi kutokea Afrika hii na duniani. Ndio mara ya kwanza nimeona fainali ya tarehe 25.
Ni kipi ambacho kinakupa wewe uhalali wa kusema kwamba ni fainali mbovu haijawahi kutokea duniani?
Hatua ya kwanza ni hujuma iliyotokea dhahiri ambayo kwamba hahitaji wala vielezo wala kupeleka picha. Refari anagawa kadi kama anachezesha mchezo wa ligi. Unajua neno fainali maanake ni hitimisho. Haitakuja kutokea tena labda mwaka mwingine na Mungu akipenda, lakini haitakuwa fainali ile, itakuwa fainali nyingine. Sasa mchezo wa fainali ni mchezo ambao unakuwa na pressure, unakuwa na tempa kuanzia wachezaji, lakini pia benchi la ufundi, pia mashabiki, tatu pamoja na viongozi wote. Kwa hiyo mechi inakuwa na tempa kubwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo lazima refari lazima awe mtulivu wa kuweza, yeye ndo anatakiwa atulize zile pressure zote. Lakini refari yule masikini ya Mungu, sijui kwamba hameletwa na nani, sijui aliopendekezwa na nani, lakini kwamba nimejua kwamba kwa nini walimpendekeza yule refari haje kuchezesha fainali ile, haje kuimaliza au kuisambatisha Simba Sports Club.
Na kile kilichofanyika wengi wanasema labda ni uhalali kutokana na referee the way alivyochezesha na ukubwa wenyewe wa mchezo. Wewe kwa upande wako kwa nini unasema sio halali wala yani unazungumzia kiutofauti?
Refari ametoa kadi nyingi sana, yani za njano zisizokuwa na maana. Refari ametoa kadi nyekundu kwa Kagoma, ambaye kadi nyekundu ile ametoa ya uonevu na kadi nyekundu ya ukiritimba kabisa zaidi kabisa. Kwa sababu ile faulo hata hapa nikichukua simu nikuonyesha au tu, kila mmoja aangalie ile faulo. Ile haikuwa faulo ya kumfanya yeye ampe kadi ya njano. Kwa sababu yeye amelala, lakini amesaida, yeye ndo kaanza kugonga mpira. Baadaye ndipo kamgusa. Maana yake nini? Hakudhamiria kwenda kumfanyia tukio, bali yeye alidhamiria kwenda kufanya tukio la kucheza mpira, na bahati nzuri Mungu alicheza mpira. Sasa unampata kadi nyekundu. Lakini huo mchezo sio mchezo nusu finali, huo ni mchezo wa finali. Maana yake refari unapotoka nyekundu, maana yake tayari umeweza kuwaharibu kisaikolojia kwamba wachezaji wote mpaka benchi la ufundi. Na ni kweli alichokifanya na amekifanya, alichokitarajia amekitarajia. Mwisho siku katoka nyekundu. Lakini pale pale ndani ya muda mfupi ameenda kutoa kadi tena ya njano na akatoa kadi nyekundu na akatoa tena kadi nyekundu nyingine kwa kocha msaidizi wa Simba Sports Club, akampa kadi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu kocha alikuwa analalamika kwa nini refari anatufanyia hujuma ya dhahiri. Ni wajibu wake, kwa sababu ile ni fainali. Fainali siku zote tunaambiwa kwamba fainali atumi mtoto dukani. Mtu anatakiwa kae angalie fainali mpaka fainali ishe, na pressure tempo iwe kubwa mno. Watu lazima refari angetumia hekima na busara. Sheria 17 na kanuni zake anatakiwa azitumie kwa ufasaha. Lakini sijaona kwamba akitumia sheria 17 na zile kanuni zake, sijaona. Mwisho wa siku Simba tunafunga goli tukiwa tuko pungufu. Refari anaambiwa hilo sio goli. Hatujaona VAR ikituonyesha, akiionyesha dunia Kwamba kwa nini sio goli? Amezidi Mukwala. Mukwala amezidi nini? Kazidi kucha, mkono, kidevu, nywele au shavu? Hatukuona. Maana yake nini sasa? Refari anapokea maelekezo, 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 mwisho siku wachezaji kisha Balala anamwambia nenda kaangalie. Yeye anasema hapana, mimi nasikiliza kwenye simu. VAR haisikilizi kwenye simu. Hiyo ni fainali. Tayari umeshafanya roho mbaya hiyo timu. Umewapa kadi nyekundu kiungo wao tegemezi. Alafu tena umepata goli. Mungu amesema umepata goli. Tena unasema unasikiliza kwenye simu. Ile ndugu mwandishi wa habari na Watanzania na duniani kote, ile ikaonyesha kwamba ni kweli ni hujuma dhahiri. Hakuna Mtanzania yote ambaye pale aliona kwamba ni nani aliyozidi. Na amezidi nini? Watu tumekuja kuangalia kwenye simu. Hatakuwa alizidi hapa. Kwa maana yake nini? Haya matukio mbona sisi wa Afrika kwamba kila mwaka yanajirudia rudia? Mwisho wa siku mchezo unaisha, tayari dhamira yao imefanikiwa ya kwamba Simba tuweze kukosa lile kombe wakishirikiana na hawa ndugu zetu ambao ni Watanzania. Watanzania walisimama kidete kabisa kusema kwamba na wao ni Waarabu. Watu walinunua jezi za Waarabu wengi wakisema wao si kwa kwamba hasibekane, hasibekane, sawa. Watu wengine wanadiriki kuongea Kiarabu ni Wakristo. Hata ukimwambia sema alhamdulillah hajui, alhamdulillah hajui. Lakini anajifanya kwamba yeye pia Mkristo, anasoma Kiarabu, anaongea Kiarabu. Kumbe ni Kiarabu cha kiuni, cha kiufezuli, cha kitapeli.
Malaika, sasa tuje hapa katika fainali ile kwa ujumla tu tuiangalie Simba Sports Club wa Tanzania kwa ujumla, tunajifunza kitu gani katika tuachane na mchezo kwa ujumla, tuseme mechi, yani fainali yenyewe tumejifunza kitu gani?
Mimi ambacho nimejifunza, na sio mimi peke yangu, ninaamini wana Simba Sports Club na pia na watu wengine ambao wanajua mpira. Inawezekana kama wewe ndugu mwandishi wa habari, inawezekana mpira unajua vizuri. Nilichojifunza mimi na wana Simba kwamba Simba tuna uwezo mkubwa sana na Tanzania tuna uwezo mkubwa sana. Kumbe tunaweza kuchukua kombe la ubingwa, kumbe tunaweza kuchukua kombe la shirikisho. Ila shida ni moja tu ambayo sisi inatusumbua, na shida hii tukiendelea kuwa nayo katika soka letu la nchi, mimi nakwambia hakuna timu hata moja ambayo itaweza kuchukua kombe mpaka Tanzania itageuza ardhi juu chini na chini juu, au tuseme mpaka kiama cha dunia
Ni shida gani hiyo?
wa moja. Yaani Simba ili aweze kuchukua taji la ubingwa ni lazima kwamba Yanga awe wa moja na Simba. Lakini Yanga akitaka kuchukua taji la ubingwa ni lazima Simba awe kitu hichi kimoja na Yanga Afrika. Lakini tukiendelea na staili hii kwamba kila mmoja anataka kuwa mwamba, kuwa wa kwanza kuchukua, mwenzake akiingia fainali anasema sikubali. Na ule ndio mchezo jinsi ulivyochezwa. Mchezo ule umechezwa kwa kukomoana. Mchezo ule umechezwa tuone. Wameanza kufanya firigisu kwa ajili ya Benjamin kwa Mkapa. Walijua. Nikueleze ndugu mwandishi wa habari, mechi hatua ya kwanza ya fainali tumecheza kule RS Berkane Morocco. Mechi inaisha, RS Berkane wanapost kwenye ukurasa wao kwamba mechi inayofuata ni Zanzibar ambaye ni Amani. Simba wenyewe hajaposti. Maana yake nini? Tayari kumbe kabla ya mechi ile haijaenda kuchezwa kule ile fainali, watu walishafanya mchezo wao. Walijua kwamba hapa Benjamin kwa Mkapa ni katika miongoni mwa viwanja hatari Tanzania kwa Simba ni kwa Mkapa. Waliwaambia kwamba mfanye mfanyavyo, na kwa sababu RS Berkane yule makamu wa rais ndo ndugu yao na ndio mwenye timu ile. Kwa hiyo kilichofanyika ni mwendo wa maelekezo. Refari yule anatokea pa Montania. Montania na Morocco, yani hapa na Zanzibar wanazungumza lugha moja. Na ndio maana nimefanya uchambuzi wangu mdogo. Yule refari toka ameanza kuchezesha iwe finali au nusu finali, ambayo timu ya Morocco yote ile, timu za Morocco hazijawahi kufeli dhidi ya yule refari. Mama yangu mwanamke.
Na sasa Unahisi ni kitu gani kifanyike kwa wao viongozi wa klabu zetu hizi kongwe Simba na Yanga ambazo mara nyingi zinashiriki michuano ya kimataifa? Ni kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba hata hapo baadaye, sawa umesema klabu zina uwezo, ziweze kuleta kombe mojawapo la CAF hapa Tanzania?
Tushirikiane, tuwe na vita ya ndani. Yaani sisi vita yetu ya ndani isihamie nje. Viongozi wetu wa Simba, viongozi wetu wa Yanga. Yaani kwamba vita yetu ya watani, sawa, watani wa jadi iwe ndani. Watani wa jadi tusiwe nje. Lakini vita ikihamia nje, hiyo hata mimi nizungumze miaka dahali na dahali, haitakuja kufanyaje kupinduka matokeo yote yale. Lakini tukishirikiana, viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga wakashirikiana katika michuano ya nje, sawa, ya shirikisho la ubingwa, haki lai ninakuakia au nakwambia ni lazima timu mojawapo ikiingia fainali inachukua kombe. Timu mojawapo ikiingia fainali inachukua kombe. Ile mechi ya tarehe 25 kumlazi na kurudisha mechi ya tarehe 25 sisi tulishaimaliza. Lakini ndugu zetu ndio wameicheza mpaka kila hatua, wanasema kabisa kwamba yani na bado. Maisha ya mpira ni mpira unacheza katika engo zote. Engo ya nje ya uwanja na engo ndani ya uwanja. Mechi ya fainali ni mechi ambayo kwamba lazima watu muitoe macho. Simba tumecheza nje ya uwanja, tukaona safari yetu ni mzuri. Tukaenda ndani ya uwanja, safari yetu ni mzuri, lakini ikatokea kikundi cha wauni. Ikatokea kikundi cha wauni kichache ambacho wakasema kwamba hatukubali.